Mwangi Kiunjuri, mbunge wa uko Laikipia East. Kuna huu mwingine anaitwa JK Kiarie Dagoretti, akina Harris, all that group, akina Wamaua uko Murang'a. Hiyo group yote ambayo ina support Ruto hapa Mlimani, I have a message for you. Wacheni kulialia mkisema sijui watu wabunge wa Kalenjin wanaongea vibaya, wengine wanataka kufurusha watu wenu huko Rift Valley and all that, eh? Wacheni kulialia. When we needed your support, hamkupatikana. Wakati tulikuwa tunahitaji, you are not. Sisi ndio tulitetea watu wetu na tukaambia watu wa Rift Valley, wale wa Kalenjin MPs au wa kabila hao, the tribalist headed by Sudi na akina Faruk na akina Mandago, all those tribalists, we are the one who called them out ndio wanyamaze. Saizi you are coming too late, wakati hata wao waliregret why they had to utter such words, some words. Wakati sisi ndio tuliwa call out, we thought you guys would do that. Apparently you did not. Saa hizi mnakuja kusema ati watu wengine wanaongea vibaya, wanasema ataiba kura. Shauri yenu nyinyi, yenu imeisha. The advice I can give you ni kwamba mtulie, mtulie tu, mgoje mkule miaka 2. We Mwangi Kiunjuri, hiyo tutetenda unapowapewa nyinyi wote, hakuna ule mtu hana katenda. Na kwa sababu you opted for a tender but instead of opting for wananchi, the answer is with you now. Wrong choices have consequences. The consequences right now mko nayo, mumeona kumeumana, lakini hata mimi nashindwa kwa sababu bado mko hapo because of President Ruto. Hata yeye Ruto haoni Mlima Kenya ishaenda na ni hivyo. Unadanganywa na hawa watu wako na wafuasi. Tell them waende wafanye meeting bila kupeana pesa, bila kupeana pesa hivi utapata mtu hata shi leave alone that. Huyu Kindiki wa Soprano wa empowerment, mwambie apitie penye alipeana empowerment, apitie tu hapo kidogo tu, asalimie watu, aone kama atapata mtu. What does that tell you? That tells you that sisi tulienda haturudi. Msitugoje, nyisongeni na vitu maneno yenu na huko penye mnasonga, nyisongeni. Sisi tushaenda na haturudi. Mtu asitugoje, mtu asijaribu kutugoja sisi. We are gone. Hata kama tutakuwa opposition, waacha tuwe opposition. If we must, let us be in opposition. Hatutaki hiyo serikali. Yes, wacha tukae bila maendeleo. Mnakuja Kiunjuri, hii na group yako, mnakuja kutuambia ati mlikaa kwa sababu ya maendeleo na peace. Ni wapi tulikuwa hatuna peace? Kenya ni siku gani ilikosa peace? Ndio mlikaa hapo kwa sababu ya peace. Ati mlikaa hapo kwa sababu ya maendeleo. Iko wapi hayo maendeleo? Isipokuwa ni wewe umepewa kazi na Kenya Power ya kutengeneza vikingi na vitu za stima na tutenda fulani fulani hapo. Ni wapi maendeleo inafanyika Kenya hii? Wapi? Ni ulikaa hapo kwa sababu ya maendeleo. Maendeleo yapi? So stop hoodwinking people. Stop cheating us. Anyway, hii government inajulikana kwa uongo. So mnakuja kudanganya watu. Sisi tunawaambia hivi, hao wabunge wa Uhuru, I mean wa Ruto, wale wako Mount Kenya, kwamba sisi wajinga waliisha Kenya hii. Nyinyi kaeni mkule pesa ya Ruto, kwa sababu yeye haoni, hawezi kuona, hana afikiri vizuri aone mnamdanganya, kuleni pesa ya Ruto kabisa. Hiyo tumewakubalia kula kabisa. Sisi tuko sawa. We are good without that money. We are good without you. Akina Mburu Kahangara, akina John Kiragu, engineer hapa pale Limuru. Kuleni pesa ya Ruto kabisa. Because unless you do that, which is a good thing. Because yeye hamtoi kwa mfuko, yeye ndiye anawapatia. Kuleni. Kula hiyo pesa. Kuleni hiyo pesa kabisa. Sisi wachaneni na sisi. Tulienda, tunangoja Gachagua vile atatuambia. Wakiwa na hao viongozi wengine akina Matiang'i na Tembea na the rest. We are waiting for the whistle. Tuambiwe this is the way. And indeed it's everyone almost everyone in Kenya. I told you, nishawahi sema hapa, Ruto the kura zile anaweza pata nyingi sana Kenya hii. 100,000 itakuwa kura nyingi sana. Sababu tulikuwa naona either 50,000 thereabout. Because hata kwake hatachaguliwa huko Sugoi kwenyewe hatachaguliwa, so atatoa kura wapi? Na tukaambia Edung Ethekon, chairman IEBC, huyu kuna kura tutanini tuulize zimetoka wapi. Kuna kura akipitisha level fulani, kwa mfano apitisha 100,000, tutakuuliza maswali kama unataka kuweka nchi kwa shida hii nchi yetu. Hii nchi tunataka kuona kama unataka kuweka. Hata si tuko na akina Galma Dindo kutoka na huko Isiolo. Watu wa huko bado wengi wao ni watu wa Ruto wako ni wachache sana huko Northeastern. Wa very few. Very few. Na kwa sababu tushawaambia hamtaiba. Ushaona mtu akiwa na mkali akisema kitu kama hiyo, hautaiba. Tawatambua kama mtaweza kuiba hizi kura this time round. So wabunge wetu poleni sana. You wait for your time. Kuleni pesa ya Ruto alafu mnakini mtu give us a break. We don't even mnatuistia time kuwasikiliza vile mnasema. Wabunge wote wa mlima ambao wanatumikia Ruto, mnatusumbua, hatutaki waona siku hata harambee zenu, hata kanisa siku hizi hata muendi, si muende kanisa mpeleke hiyo mchango kidogo hiyo ya shilingi hata kama ni 2,000 na muendage kanisa. Manake mliambiwa na makanisa hamtakuwa mnaongea hapa mlimani mkiingia kwa kanisa. Na tumesema hivyo na that is it is. So wacheni kutuletea vipindi hapa. We are not ready for it unfortunately. So watu wa UDA na Kenya Kwanza government wale wako mlimani, muwe na adabu ya kutosumbua opposition. Saa hizi tuko opposition na tumeamua tutabaki opposition kama tutashinda, which is in the very unlikely tukatae kushinda, tutakaa opposition. We are ready to be there. Hata tujakaa kwa muda, we are ready to be opposition. Thank you so much wananchi.